Who will encourage the world to come to Jesus. Hallelujah. No people who will encourage the world to come to Jesus. Hallelujah. Not that the world to bring to pull us in our talking, in our character, in our behavior, even in our clothing, even in our singing, even in our doing. We need to behave like Jesus. We are the representatives of Jesus in the world. Jesus was here so many years ago. He expects us to show him, to reveal him to the world. And not only in the world, but also in the work. Hallelujah. I told you one time ago that the day I will meet a doctor who is telling me who is taking cigarette and is encouraging me not to take cigarette, that the doctor that I'll never go there anywhere any day. Daktari anakutibu na ameweka na kutoka sindano anapiga na anapiga sigara, alafu anamwambia ndugu yangu usiwahi kuvuta sigara. Na wewe ndio unamuita ndio daktari wako, utakuwa umepotea. We lead by example. We lead by example. Ukristo si wa matatu. Panda, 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 enda maili na unabaki hapo. Panda, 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 enda Nairobi. Ama na ambao wengi ukienda hapa toto la hapa town umuulize, unajua afya center mahali kana nakwambia sina habari. Wewe panda gari buda. Panda gari buda. Huyu ni mtu ambaye hakusaidii na kukulia. Do not hinder people to come to Jesus. Hallelujah. People who encourage others to believe in Jesus, they are blessed. They please Jesus. They please Jesus. Hallelujah. That is one of the crown that we receive. It is called a shining crown in the kingdom of God. When you enter into heaven, you are accepting the kingdom of God. When you enter into heaven, there is a shining crown that is called people who evangelize, people who brought many to Jesus. Even this woman who went in the field, in the village, telling people, come and see Jesus. The man have told me everything about myself. And many of us, even we believers, we are so quiet. Hallelujah.
Amen.
When was your last time to tell somebody about Jesus? I don't want to say the first time, but the last time you told somebody about Jesus. When was your last time? Hata kwa hiyo story yako ya Facebook. Mara ya mwisho wewe kuweka tu scripture ya kusema come ama kanisa kusema kuja kwa Yesu. Jesus loves you. Mara ya mwisho kwa kuweka story yako ya Facebook, ya WhatsApp, kuweka hiyo nini? Siku ya mwisho ni lini nauliza? Siku hizi siku ya kwanza. Siku ya kwanza uzao. Lakini ya mwisho mtu asahau siku ya mwisho. Ile uliandika tukasema Bwana Yesu anakupenda. Amini utubu leo. When was your last time? Lakini utaandika hapo Kasongo ametuumiza, Kasongo ametukula, Kasongo wa Kristo. Mimi napenda mama yangu, napenda mama yangu. Nani kama mama yangu? Nani kama baba yangu? Nani kama dada yangu? Nani kama ng'ombe yetu? Nani kama TV yangu? Those are the things people are expressing out there. But you are a person to bring many people to Jesus. Kuna mtu niko naye kwa WhatsApp anangojanga tu asubuhi, nikiweka tu scripture hiyo yenye nawekanga asubuhi saa 9 hiyo. Amepiga moyo sema, ndugu umenitia moyo, asante. I can even show you here. Mingi saa hizi ni karibu inajaza simu yangu. Anangojanga tu nilikuja kulia simu, sitawahi kosa kupost scripture. Because inajenga mtu.